Karibu katika mwendelezo wa jinsi nilivyokutana na mwanamke jini Kariakoo, Dar es Salaam, na hii ni sehemu ya saba. Katika sehemu ya sita tulishia pale ambapo yule jamaa akawa ameachana na yule mpenzi kule Mbezi Kimara, na baada yake wakawa wameagana, baadaye wakutane. Na jamaa aliaga kwamba anaenda nyumbani kwake kuangalia mazingira kwa kuwa jana kulala pale, na baadaye akaangalia biashara zake Kariakoo zinaenda vipi. Sasa basi tulishia pale ambapo jamaa ashafika Kariakoo na anapewa ripoti na wale wadogo ambao wako pale dukani, wale wafanyakazi wake. Baadaye yule dogo ambao kama msimamizi mkuu pale akitoka bosi akaweza kumpa ripoti mzuri sana, akamwambia bosi, aisee sasa nakushauri, yani mzigo tu ninaagiza kiwandani moja kwa moja. Aisee biashara naona inachangamka kwelikweli, hususan hii wiki sisi hapa bidhaa tukainazo kabisa. Anakuambia alipofika pale alikuta mauzo ambayo hata hajawahi kuuza, tangia aanze biashara, anasema haya mauzo mimi kwangu dukani kwangu hajawahi kupatikana hata siku moja. Jamaa akawa amesema hii ni neema gani? Inawezekana tu Mungu ameamua kufungua. Aisee anakuambia baada ya pale akawa amempa sasa dogo usukani ni kwamba aanze kufuatilia kuweka oda kule kiwandani, maanake uoga tu wanaenda wanachukua bidhaa kwa jumla, lakini sasa hawamu hii nguo tofauti tofauti, akasema hapo tuweke oda ya mzigo mkubwa sana aweze kuleta hapa na gari. Sasa nakwambia biashara yangu kwa kweli ilianza kuchangamka sana, hususan zile wiki za karibuni baada ya kukutana na yule binti. Baada ya pale, baada ya kuweka mambo vizuri sana, akaweza kuondoka pale na akampigia simu yule mtoto mzuri kule, akamwambia bana, mimi niko tayari. Yule akawa amesema ah, tayari, kwa hiyo tukutane sasa hivi. Akamwambia vipi kama wewe utakuwa uko free hapo, sawa, tunaweza tukakutana sasa hivi. Akamwambia mimi anytime fresh, mimi niambie tu tunaweza tukakutana. So wakasema tukutane wapi? Akamwambia nifate, njoo mpaka Mbezi nyumbani nifate, alafu tuondoke, tajua wapi tunaelekea. Jamaa anasema akaanza kukanyaga mafuta kutoka Kariakoo mpaka Mbezi Kimara kwa yule mwanamke mzuri sana. Na alipofika pale akaweza kufunguliwa geti, akaingiza gari ndani, na baadaye ya pale wakaweza kuongea kidogo. Yule mwanamke anasema alikuwa amejiandaa vizuri sana, alimkuta amependeza, amedamshi kweli kweli. Ni mwanamke mweupe na ni mwanamke ambaye mzuri na shepu yake, na alikuwa amevaa kigauni chekundu, anakuambia ambacho kina mchola maungo yake kidogo. Anakuambia yule mwanamke hauwezi ukamwangalia mara mbili mara tatu mwanaume wote bila kumtamani. Sasa ni mwanamke mzuri sana, na nikaweza kumsifia, umependeza sana. Anasema asante sana, mbona kawaida. Anasema akamwagia maua yake pale naye pia. Baada ya pale anasema kuchukua time sana, akaweza kuingia kwenye gari na wakaondoka. Sasa basi, wakati jamaa anaendesha gari, mtoto wa kike amekaa upande wa kushoto, wakaweza kuongea vitu vingi sana ikiwemo na kwamba wapi ambapo anaweza akaelekea. Na baada ya pale yule mwanamke akawa amesema hapa tuelekee tu mitaa ya Sinza. Sawa, kuna hoteli fulani pale tu tukatulie tu tukaongeongee mambo yetu na tupate lunch pale, chakula cha mchana, afu mambo mengine yataendelea. Eh bwana, jamaa nakwambia nilikuwa najisikia sana faraja na nilishogundua kwamba yule mwanamke sasa, yani kwamba zile ruti zote, yani kama yeye ndo mwanaume hivi sasa, yani ndo kama alikuwa nani, yani mimi ndo kama mtoto wa kike ambaye alikuwa ananipa ratiba sasa. Baada ya mimi ndo nimuite yeye nimtoe yeye out, lakini nishaona kabisa huyu mwanamke ndo ameshika usukani wa haya mapenzi. Na mimi nikawa nasema si ndo hapa hapa bwana. Ah, ndo mapenzi ambayo wengi sana huaga anayatafuta sana. E bwana, anasema mimi hapa nitashikilia mpaka siku ya mwisho au nitashikilia mpaka nione inafika wapi. E bwana, nakwambia ndani ya gari hapo wanaondoka, wakafika mpaka maeneo ya Sinza. Waliofika pale Sinza katika ile hoteli, hoteli ina mandhari mazuri sana. Yule mwanamke tokea amjue na tangia aanze kumtoa, aje kumpeleka sehemu ambayo eti ni ya hadhi ya chini, ni sehemu ambayo yani ni ya hadhi ya juu tu, isipokuwa ile siku ambayo huyu jamaa alimwambia yule mwanamke kwamba akutane katika apartment ile, katika ile sehemu ambayo eti kule Mwenge, kwamba akutane ile siku ya kwanza kabisa. Jamaa nakwambia nilijionea sana mshamba kumuita huyu mwanamke katika ile sehemu, kwa kuwa nilikuwa sijui kama huyu ni mwanamke wa hadhi gani, na pia hata hivyo nisingekuwa na uwezo wa namna hii eti kumpeleka sehemu kama hizi. Mimi binafsi singekuwa na huo uwezo. E bwana, anakuambia yule mwanamke kwa tokea mjue, yani kwamba anampeleka sehemu za hadhi sana, na walipofika pale wakaweza kuzungumza vitu vingi sana kama kawaida, story hazikuwa zikaukwi miongoni mwao. Anakuambia yule mwanamke ni mcheshi sana. Basi pale anakuambia mambo ambayo tuliweza kuzungumza pale, baadaye akawa ameniambia kuna kitu fulani ambacho nimefikiria kukufanyia. Jamaa akaweza kushangaa, akamwambia unifanyie mimi? Akamwambia ndiyo. Kwanza kabisa hii gari utakuwa unatembelea, nimekupa ni ya kwako, sawa. Na hata hivyo tayari hapa sasa hivi baadaye mpaka jioni, alimwambia mpaka jioni kadi yako nitakuwa nimekubadilishia kadi ya hii gari, sawa, itakuwa ni ya kwako kuanzia leo. Au vipi, nataka tuingie showroom au tuagize gari? Jamaa akaweza kushangaa sana, na baadaye yule binti akawa amesema Hata hapa showroom zenyewe za Dar es Salaam sijaona gari ambayo labda kwa haraka haraka naweza nikanunua. Hata mimi hizi gari zangu nimeagiza kutoka nje. E bwana, hata yule jamaa anasema sikupinga kuhusu hilo, sababu zile gari hapana. Hata showroom nyingi sana za Dar es Salaam zile gari ni za gharama mno, hamna pale. Ni watu tu ambao wanakuwa wanaagizia orders zinatoka nje zinaletwa moja kwa moja, na hakuweza kushangazwa sababu wewe ni mwanamke ana pesa. Kwa hiyo zile zote alikuwa anaona tu bwana, haya ni maisha yake asilia kabisa. Kwa hiyo ashindwi kuagizia gari. Baadaye akamwambia mimi ni hii hii nitaitumia wala usijali. Nashukuru sana jamani kwa kunipatia gari. Akamwambia hapana, hata usishukuru sana, wewe ni mpenzi wangu na isitoshe wewe ni mume wangu mtarajiwa, nakupenda sana kwa kweli. Hata mwenyewe ilitokea ile siku tumekutana kiukweli, nilifarijika sana kukutana na wewe vile vile. Japo wewe ndio ulianza kuniambia kuniomba namba, lakini ikiwa ngumu sana mwanamke mimi kuanza kuomba wewe namba, na sidhani kama ukinifikiria vipi. Bwana alijieleza sana yule binti, na jamaa akaona kwamba hii ni bahati ambayo imenidondokea. Baada ya pale mazungumzo, akawa amemwambia nataka sasa tutoke hapa baada ya lunch tuelekee kazini kwangu nikaangalia maendeleo ya kazi. Na mimi mwenyewe tokea siku 4 6 hivi sijai kwenda sawa kazini, na maana naenda tu mdogo wangu ananipa tu ripoti, so nataka nifike mara moja. Kwa hiyo vipi, uko tayari tuondoke? Yule jamaa akawa amesema mama, mimi niko tayari. Sawa, niko tayari tuondoke. Akawa amesema poa. Baada ya pale lunch wakala pale vizuri kabisa, na wakaweza kuondoka kuelekea kazini kwa yule binti. Yule jamaa anakuambia kwa mara ya kwanza ndo akafahamu kazini kwa yule binti, sababu aliambiwa tu ni mtu ambaye ananunua madini, na baadaye akamuuliza hii kampuni ni ya kwako, akamwambia utajua mengi sana, hata usijali, siku zinakuja mbele nitakuelewesha. Kwa hiyo leo alikuwa na hamu sana ya kufika mpaka pale kazini akaone kabisa ile mandhari ya kazi na nini vile, na alimwambia kwamba anawafanya kazi pale ikiwemo na yule mdogo wake, akiondoka ndo anakuwa kama msimamizi mkuu. So wakawa wameondoka. Anasema amefika mpaka pale kazini, anasema ilikuwa ni maeneo ya posta, gorofa fulani hivi ni kubwa sana, gorofa yenye hadhi, watu ambao waumo wamechukua sehemu zao, watu wafanyabiashara kubwa kubwa. Ile gorofa anasema kwa kuliangalia kuelekea juu ni kama gorofa kama gorofa 7 hivi, iko vizuri sana zile gorofa. Sawa. Na baada ya kufika pale akawa amepaki chini kabisa ile gari, na baada ya pale akawa amemwambia nifate. Sawa, wakaelekea katika lift wakapanda. Anakuambia kwa jinsi ambavyo aliona pale anabonyeza katika ile lift, walielekea gorofa ya 5. Wakawa wamefika mpaka pale kwenye ile gorofa ya 5 wakasimama, wakawa wameshuka kutoka kwenye ndani ya lift mle. Na baada ya pale akamwambia nifuate. Wakaenda katika room fulani hivi ambayo walipofika pale, kabla kuingia katika ile room katika hizi corridor alikuwa anapishana na wadada wengine. Jamaa anasema nilishangazwa sana kuja maeneo yale. Nimekuja pale nimekuta wadada wengi, tumepishana kama na wadada wanne hivi, lakini sijapata kumuona mtoto wa kiume hata mmoja. Na wadada wote ambao nilikuwa napishana nao nilikuwa naona wote, yani ni watu ambao kama nimepishana na mtu mmoja yule wamefanana kweli na ni wazuri na wamevaa kiofisi. Nilishangazwa sana na yale mazingira. Anasema baada ya pale wakawa wameingia mpaka mle ofisini. Walivyoingia mle ofisini, akawa amepiga simu ya ofisi kumpigia yule mdogo wake yule binti. Yule binti akawa amefika pale. Anakuambia akamkaribisha pale, na baada ya pale anasema akawa ameongea, walivyoongea sikuelewa. Akawa ametoka yule binti akaenda kuwaita wafanyakazi wengine wote. Na shangaa ndani ya mle ofisi wanaingia wale wadada wako. Anasema wale wadada walikuwa kama 12 hivi, ukimtoa na yule mdogo wake huyu demu au huyu mwanamke, walikuwa kama 12. Alishangazwa sana, ni wanawake ambao ukiwaangalia aisee, kwa mara ya kwanza unaweza kusema ni mtu mmoja kukutana naye, lakini wapo kama 12 wanafanana. Akaweza kushangazwa sana yale mazingira, akasema ah, ina maana hawa ni wafanyakazi. Akawa anaongea kimoyomoyo, hawa ni wafanyakazi au vipi? Na wako ndani ya sare, wamependeza kwelikweli yani. Na baadaye akasema ngoja nisubiri nisikie. Baada ya pale wakaweza kumsalimia wote kwa sauti moja yule bosi, karibu sana bosi, na wakaweza kumsalimia vizuri pale kama ambavyo wenyewe wanasalimiana. Bosi akawa amejibu pale, vipi mmekaaje hapa? Sawa, anasema waliweza kuchanganya lugha. Kuna baadhi ya lugha ambazo nilikuwa sizielewi kwa kweli, mpaka nikaanza kujiuliza hawa watu vipi, ni watu wa kabila moja au ni watu wa sehemu moja? Sielewi. Na unawezaje kuwa na wafanyakazi zaidi ya 12 ni watu wote ambao mnaongea lugha moja, ambao hata inakuwa lugha mficho? Jamaa kuambia ile jambo lilianza kumtia mashaka sana, na akiangalia ni watu ambao binadamu wa kawaida, na pale walipo katika ile ghorofa, akiangalia mazingira ya posta aliweza kushangazwa, akasema kweli katika majumba kuna mambo mengi sana. Unaweza ukaona kawaida, kumbe kuna ofisi za watu, kuna mambo mengi sana ambao hata mtu huwezi ukayajua. Baadaye pale anasema baada ya kuongea na wale wafanyakazi wote, anasema kwa heshima wakawa wamemuona pale wamemuaga boss, wakawa wameanza kutoka kwa heshima sana, wakatoka. Na baada yake akabaki yule mdogo wake. Baadaye pale hakuongea mengi na yule mdogo wake, akamwambia Akamwambia bosi, naomba nikuletee zile mizigo ya bahasha. Sawa, kuna bahasha fulani kwa nataka mkabidhi ni dada yake. Akawa ameingia ofisini kwake yule, akaenda kuchukua zile bahasha. Sasa.